MCL Digital.
Baadhi ya wananchi mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuongeza muda wa kuzima laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole ili kutoa fursa kwa wananchi wote kupata usajili huo kutokana na changamoto zilizopo katika kupata kitambulisho cha taifa. MCL Digital ilifika katika ofisi za NIDA zilizopo eneo la KDC manispaa ya Moshi Novemba 12, 2019 na kushuhudia msongamano mkubwa wa watu waliofika kufanya mchakato wa kupata kitambulisho cha taifa, huku wengine wakidai kuwa wamefika katika ofisi hizo toka saa 11 alfajiri ili kuwahi foleni. Adinandi Ibrahimu na Saidat Mandrai wamesema muda uliobaki ili kuzima laini za simu ambazo hazijasajiliwa ni mfupi na wananchi ambao hawajapata vitambulisho vya taifa bado ni wengi, hivyo serikali iangalie uwezekano wa kuongeza muda.
Lakini pamoja na kufika hapa, lakini kitu ambacho tumeona kwamba hapa kilichopungua hapa na zile mashine za kuandikia. Unaona ziko nne, lakini moja nimeingia hapa ndani nimekuta moja haifanyi kazi. Lakini wangetufanyia kwa haraka kwa sababu na matatizo ambayo kwa sababu hizi nani kusajili hizi imekuwa ni muda umeshaisha. Basi wangetufanyia basi ikikaa kama mashine 6 au 10 ingekuwa ni rahisi zaidi kwamba hii kazi ingeweza kufanyika kwa mapema zaidi. Asante. Ombi letu ni kwamba yani wangetufanyia tu, yani waongeze muda kwa sababu muda umebaki ni mdogo, alafu na sikukuu ndio inakaribia. Kwa hiyo watu wengi watakuwa wamekimbia kwenda kijijini. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe muda mpaka mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Unaona hiyo ndio ombi langu, ndio hilo.
Inaenda taratibu. Tungeomba kama serikali itusaidie kama mashine wengine na watakaoweza kuhudumia kwamba ili tusiwe na kukaa kwa muda mrefu hapa. Maana tumeacha wengine, tumeacha watu wengine hata hawajanywa chai nyumbani. Kwa mfano mimi tangu jana tuko hapa. Leo tumeamka kuanzia saa 11 tuko hapa. Basi tunaomba serikali itusaidie angalau mashine mengine basi iweze kutoa haraka haraka, angalau akina mama, kuna wengine wenye watoto, kuna wazee kama wale wamekaa pale, Wewe wafanyeje? Wengine wameshikwa mikono, wengine watoto wanalia, Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie kwa hilo. Na ile haraka haraka, angalau saa hizi watu wameshaenda nyumbani, kuna watoto wakwenda shule saa 4, kuna wengine hawajanywa chai, kuna wengine wanataka maziwa. Ile kuwahi kwetu sisi ili tuwahi nyumbani, basi hatuwezi kutokana na mashine sio haiendi kwa haraka haraka inavyotakiwa. Ombi langu tungeomba serikali iongeze angalau Januari, tuangalie kama watu pia watakuwa wamesogea sogea kupungua, maana 31 sio siku nyingi, sio mbali, ni kesho kutwa tu hapo. Na wengine na watu wenyewe ndio hao wengi, na wengine ina maana kwamba hawajaja tu kutoka nyumbani, wanaipanga labda waje saa 8. Kutokana na watu ni wengi, basi tunaomba serikali ituongezee muda angalau hata mwezi mmoja. Mmoja. Tuangalie tena kama itakuwa bado watu wengi, basi tuwaomba tena. Kwani ukiomba ukataliwi. Mungu alisema omba kwangu na mimi nitakupa. Kwani mwanadamu ndo ataweza kutusaidia? Pisha hodi utafunguliwa. Ndio maana kwamba hata sisi tutapisha hodi, tutaomba kama watu bado hawajamalizika.
Aidha, wananchi hao waliomba pia serikali kuangalia uwezekano wa kurudisha huduma za utoaji wa vitambulisho vya taifa katika ofisi za kata kama ilivyokuwa awali ili kupunguza msongamano katika ofisi kuu za NIDA na kuwaondolea wananchi adha wanazozipata kwa sasa, hususan wazee na watoto.
Nikaamua kuja hapa ili kwamba niweze kuchukua kitambulisho kwa sababu nimeshindwa kusajili simu yangu. Watu wa usajili wanakuja kule, lakini mimi nashindwa jinsi ya kusajili. Wameshakutana na mimi zaidi ya mara tatu, lakini sasa nashindwa namna ya kusajili kwa sababu siwezi kusajili, sina namba kitambulisho. Kwa hiyo ikabidi leo nije huku niweze kupata namba kitambulisho niweze kwenda kusajili, lakini nikiangalia muda hautoshi, ni mdogo sana. Kwa hiyo sasa ningeshauri serikali kama kuna uwezekano iweze kutuongezea muda ili kwamba kila mtu aweze kupata fursa hii. Ni kweli muda ni mchache na hili zoezi hatutafanikiwa watu wote. Watu asilimia kubwa ni wale ambao hawajasajili. Kwa hiyo utajikuta tu kwenye matatizo. Simu hatuwezi kuwa na huduma nazo tena, na simu sisi ndio zinatuendeleza mambo yote ni kwa simu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi, shughuli zetu zitakwama kwa sababu hatuwezi kupata manani yote, taarifa zote kuhusiana na simu zetu zitakuwa zimefungiwa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano serikali ifanyaje iweze kuongeza muda Ili kwamba na sisi kila mmoja aweze kupata fursa simu yake kufanyaje, uweze kusajili, kwa sababu foleni kimeonekana kwamba ni kikubwa mno. Kwa hiyo serikali kwa kweli ingeweza kuongeza muda, alafu na vile vitambulisho tuliambiwa vinakuja kule kijijini hakuna. Mimi nimekwenda kule kwenye ofisi ya kata yetu, nimefika vitambulisho vilivyo pale ni vichache, watu walikuwa ni wengi. Sasa mimi mwenyewe nimeamua kuja KDC kuja kufuatilia cha kwangu, nipate angalau namba niweze kusajili simu yangu, kwa sababu naona muda unakwenda. Leo ni tarehe karibu 12, nikiangalia sijasajili simu.
Kwa kweli huduma hapa inatuchosha sana. Unatokea mbali huko, unaamka usiku ili uwahi hapa foleni. Unafika hapa ukichelewa tu unaweza kurudi bila huduma siku ya kwanza, unaweza kutumia hata wiki nzima bila kupata chochote. Pia ningependa tu hii huduma isogezwe huko kijijini, kwa kuwa kuna watu wengi bado hawajawahi kufika, yani hawajawahi kufika hapa na bado hawajapata hata watu wa kuwaleta huko. Kwa hiyo ikiwemo wazee wengi sana wanalalamika huko mtaani kabisa kwamba tunafanyaje hapa ili tufike huko. Tungependa hii huduma isogezwe kule karibu, kila mtu aweze kufikia katika kila kijiji hapa. Maana msongamano hapa ni mwingi sana. Usafiri wa shida, unategemea gari za nandi za serikali za umma haisi. Unapanda hapo, ukifika mara foleni unatembea kwa mguu. Changamoto kama hizo. Kwa hiyo ningependa tu serikali iweze kurudisha kama mwanzo ilivyokuwa kule vijijini. Kwangu mimi kama mimi naweza nikatoka hapo saa 12 kasoro kutokana na usafiri.
Kuanzia nilikuja Jumatatu nikashindwa kwa foleni na mtoto mdogo, ikabidi niondoke niende nikamwahi mtoto wangu. Nikarudi siku ya pili ndo nikapata fomu nikaenda kujaza. Nimerudi tena siku ya tatu ndio nikafanikiwa, lakini bado nikarudi tena kwa ajili ya kumwahi mtoto wangu. Siku leo ya nne ndo nimehudumiwa, nimepigwa picha, nimeambiwa nirudi baada ya mwezi ili kupata kitambulisho changu. Yaani unapoteza muda mrefu sana kwa sababu kuanzia saa 11 huko sasa unaona kazi sana. Yaani mimi ningeona labda hata wangeongeza mashine au wangeongeza muda tena kidogo. Mwingine bado mtu anakuja akiangalia hivi anaona bora nirudi nyumbani. Yaani hata vijijini ingeenda kwa sababu kuna mwingine anapuuza akisema haitakatwa.
Subscribe MCL Digital.